Unajua huyu mtoto mpaka anazaliwa alikuwa anapambana roho za mauti.
Ni kweli.
Roho za nini?
Za mauti.
Za mauti. Kuna wenzake walishafariki wangapi? Watatu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ha? Mpaka anazaliwa yeye. Na sio kwamba walikuwa wazaliwi, wanazaliwa wanaishi, alafu wanakufa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ha? Wanakufa, wanakuwa wengine wana miezi, wengine wana miaka. Wa kwanza alikufa na miaka mingapi?
Alikuwa na mwezi mmoja na siku 6.
Mwezi mmoja na siku 6 alifariki.
Ndiyo.
Wa pili
Alikuwa na miezi 4.
akafariki. Wa tatu
Alikuwa na miaka 8.
miaka 8.
Ndiyo,
Alafu anazaliwa huyu. Lakini nawatafuta watu ambao wamekuwa wakikusema vibaya upande wa mme wako.
ndiyo, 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 ndiyo,
Namzungumzia mkwe. Anasema tumbo lako limekuwa likiua watoto.
ndiyo,
Anakuambia wewe ndio unaua watoto kwa makusudi.
ndiyo, ndiyo,
Anasema wewe ni mshirikina. Wewe sio mshirikina.
ndiyo, ndiyo,
Wewe sio mchawi. Wewe ni mdada mzuri, tena mdada ambaye unampenda Mungu. Na wanao wamekuumiza sana vifo vyao.
ndiyo,
Kuna wakati ulikuwa tayari hata kumwacha mme wako, kwamba bora ukaoe mwingine, kwa nini niteseke nikae na wewe?
ndiyo, ndiyo. Ni kweli,
Nazaa wanakufa, nazaa. Na wengine walishakwambia wewe utakuja kufa hata wewe.
ni kweli, ni kweli,
Ah? Nasema unazaa tu wanakufa, unazaa wanakufa, na wewe utakufa.
ni kweli.
Nisikilize, nataka niwaambie wanaokuambia kwamba wewe ni mchawi, wewe sio mchawi. Na haya ambayo wanataka kuyasema kwako yatawarudia wao wenyewe.
Amina, amina.
Nani anapenda kuzaa na kuua watoto? Hii ni uchungu, inaumiza. Mtoto wa kwanza miezi moja na nusu, wa pili, wa tatu miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8. Mwanangu, Mungu ananiambia anapigana na adui zako saizi.
Amin.
Una miaka mingapi?
Na miaka 29.
Look, miaka 29 ni mtoto. Tafadhali naomba mniangalie sawa sawa. Mimi kama prophet nataka niwaambie huyu dada yuko innocent. Hajui uchawi, hafahamu chochote. Tumbo lake halina ubaya wowote. Baba, asante kwa ajili ya Suzi, Mama Suzi. Ninamwombea ulinzi wako. Thank you. Hizi zilizoanguka ni roho za maneno. Roho za nini? Za maneno. Ametwishwa maneno kuliko uwezo wake. Maneno unaposhutumiwa yanakuwa mengi, yanakuwa ni mzigo ndani ya moyo. Yanaweza kutengeneza jini hatari kwenye maisha yako. Dada, simama. Uko huru. Hebu shika tumbo lako. In the name of Jesus, the mighty name of Jesus. The name of Jesus, the mighty name of Jesus. Go out! Jesus name. Simama mwanangu, uko huru. Simama. Ni uchungu. Uko huru mwanangu, uko huru.